Lakini lengo ni kutaka kuwathibitishia wana Kilimanjaro na wana Moshi kwamba tuko njia nzuri, tumefanya mazuri na tunaendelea pazuri. Hata treni ambayo ilikuwa imesimama kwa zaidi ya miaka 30, leo treni imeanza kufika Moshi. Wale vijana waliozaliwa miaka chini ya hiyo walikuwa hawajui treni ikoje. Nasema uongo wana Moshi? Sasa inakuja treni na tutanunua mabehewa mengine, tutafanya mengi zaidi. Na ndiyo maana nataka niwaambie ndugu zangu wa Kilimanjaro na wana Moshi, tumebarikiwa kwa kuwa na nchi tajiri. Kinachohitajika ni kupata kiongozi atakayeweza kuutumia utajiri huu kwa manufaa ya Watanzania wote. Na mimi ninaamini mimi hiyo kazi inanifaa kwa sababu nimeonyesha katika miaka 5 iliyopita. Mimi ninaamini kwamba kazi hiyo inawafaa wabunge wa CCM, inawafaa madiwani wa CCM kwa sababu tumeiandaa vizuri katika ilani ya uchaguzi. Ndiyo maana katika kipindi cha miaka 5 mgao wa umeme umepungua. Ninyi ni mashahidi. Miaka ya nyuma ukiingia kwenye mitaa ya Moshi, kila duka lina jenereta. Jenereta yalikuwa yanashindana kwa kutoa sauti na mlio. Sasa hivi biashara ya majenereta imepungua. Ni kwa sababu umeme umeanza kustabilize kwa lugha ya Kichaga. Moshi oye! Tumedhibiti hata ufisadi uliokuwemo ndani ya mashirika yetu yaliyokuwa na wajibu wa kutoa huduma. Kwa mfano, tulikuwa tunalipa bilioni 719 kila mwezi, kila mwaka kwa ajili ya kulipia majenereta ya IPTL, Symbion na Aggreko kwa ajili ya mafuta. Yale yamesimama, sasa tunatumia umeme, sio wa kukodisha katika mitambo ya watu ambao tulikuwa tunapoteza fedha. Lakini pia tumepunguza hata gharama za kuweka umeme kwa wananchi wa kawaida kutoka 177,000 hadi 27,000. Na ndiyo maana tumefanikiwa kupeleka umeme kwenye vijiji 9,700. Lakini pia kubwa, tumeamua kuanzisha huo mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere utakaotoa megawatts 2115. Tutakapozisambaza zote hizi tutaziweka kwenye gridi ya taifa. Tukishakamilisha mradi huu, bei ya umeme, nataka niwaambie Watanzania, tutaishusha. Bei ya umeme tutaishusha. Na lengo kubwa la kushusha bei ya umeme, tunataka tuwe na viwanda vingi. Tunataka viwanda vilivyolala tuvifufue vyote. Na kwa hapa Kilimanjaro, hapa Moshi tumeanza. Palikuwa na kiwanda cha ngozi, nafikiri karanga, kilichokuwa chini ya magereza. Leo ukienda kwenye kiwanda hicho utafikiri umefika Ulaya. Kitakuwa kinatengeneza pea ya viatu kwa mwaka, pea za viatu 1,200,000. Bado hujaweka mikufu, nani hujaweka mnahitaji mikoba. Kwa hiyo mikoba, mikanda na vitu vingine vitaanza kutengenezwa hapa. Tunataka tufufue hiyo, tufufue na viwanda vingine vya hapa Moshi vilivyokuwa vimelala. Tunataka tuirudishe Moshi kama ilivyokuwa zamani.
Moshi oye! Tutakapokuwa na viwanda vingi, vijana wetu hawa watapata ajira. Bila viwanda hutapata ajira. Na ndiyo maana tunataka tuwe na viwanda hapa, ili raw material tunayoiproduce hapa iweze kutengenezea hapa hapa, badala ya kuwa kila kitu tunachokilima hapa tunapeleka nje. Ukishapeleka nje, umepeleka pia ajira nje. Tunataka tubadilishe mtindo huo. Tunataka tuitengeneze Moshi mpya, tuitengeneze Kilimanjaro mpya, tuitengeneze Tanzania mpya. Hakuna sababu ya kupeleka malighafi ya kahawa kabla hujaitengeneza kwenye finished product ukauza kwa gharama kubwa, lakini ukatengeneza ajira. Hakuna sababu ya kusafirisha pamba Ulaya, halafu wao wakapate ajira Ulaya, wakakutengenezee nguo, halafu wazivae, halafu wakuletee mitumba huku. Tunataka tutengeneze pamba hapa, tutengeneze nguo hapa, nguo tuzivae hapa, tuwapelekee mitumba huko. Ninachotaka kuambia wana Kilimanjaro na wana Moshi, nimejipanga kuwafanyia kazi. Mumeteseka kwa muda mrefu. Heshima ya Moshi na Kilimanjaro imepotea kwa muda mrefu. Nimetawala Tanzania hii katika miaka 5, imebaki miaka 5 tu. Ninataka taifa hili niliache likiwa na amani. Unaposikia mtu anazungumza kwamba siku tukipiga kura nendeni barabarani, kachomeni matairi barabarani, kafanyeni fujo, yule unajua kabisa ana moyo ambao si wa Utanzania, kwa sababu Mtanzania wa kweli hawezi akazungumza hivyo. Wakati wa fujo, wakina mama wanapataga shida sana, watoto wanapata shida, wazee wanapata shida, walemavu. Yule mtu kama yupo wa lugha ya namna hiyo, anatakiwa aangalie familia kwanza, asiangalie maisha yake tu. Kuna maisha baada ya uchaguzi, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi kwa mfano, mpaka leo ninapozungumza tuna wabunge 28 wamepita bila kupingwa na wameshatangazwa kwenye gazeti la serikali. 28. Sasa wewe ambaye hujapata hata mbunge nusu, useme kweli wewe utashinda tu, halafu wahubiri watu kwenda kuandamana. Tunahitaji amani. Ukiwa na amani, nchi itakwenda mbele.